Ebana, lile bovu la Kamata ni kwa maana ya chupa la Kamata limesubiriwa kwa muda mrefu, na hatimaye jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alitease video fulani hivi na kutaka comments 100,000 tu ili aweze kuachia video hiyo ya Kamata. By the way, amebadilisha upepo kwa sababu story ambayo ilikuwa ikizungumzwa toka usiku wa kuamkia jana ilikuwa ni juu ya yeye kukosa tuzo ya BET na Burna Boy Grammy kutoka nchini Nigeria kuwa mshindi, kwa maana ya ndiye ambaye amenyakua tuzo hiyo ya Best International Act. Umeona kuna tuzo hizo za BET Awards. Sasa baada ya jana Diamond Platnumz kuomba comments 100,000 tu ili aweze kuachia chupa la video ya Kamata. By the way, comments 100,000 hazijafika, na nikipita kwenye post yake pale kuna comments zaidi ya 7,000, yani hazizidi 7,000. Ushansoma. Na hatimaye leo asubuhi Diamond Platnumz kwenye mida ya saa 2 saa 3 hivi asubuhi Diamond Platnumz ameachia chupa hilo la Kamata. Umeona, na mpaka sasa hivi ina zaidi ya views 100,000 na ikiwa ni lisali moja tu. By the way, Diamond Platnumz amevunja rekodi zake mwenyewe, umeona, kwa sababu chupa hilo la Kamata limeweza kufikisha views 100,000 ndani ya muda wa lisali moja, which is good. Ushansoma. So unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yake Diamond Platnumz kwa ajili ya kuangalia chupa hilo la Kamata, then baadaye nitarejea kwa ajili ya kukuchambulia kila kimoja ambacho kimefanyika kwenye chupa hili la Kamata. I guess kuna vingi sana ambavyo unataka kuvifahamu kuhusiana na chupa hili la Kamata. So far baadaye nitarejea hapa na kukuchambulia kimoja baada ya kingine. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. And the MS Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I